Ladies and gentlemen, I'm on set to inform you current affairs in this nation. The breaking news we are receiving today, LSK has called the national government to immediately reverse road maintenance levy. Before I proceed, I'm requesting you, if you have not subscribed to this channel of our Omokenya TV, I'm begging you to do so. Consider subscribing. Once you are subscribed, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can always receive all notifications by YouTube channel automatically once we upload a video every day. I want to thank those who are watching my content every day. Be blessed abundantly. Also, I'm begging you to share this content to other WhatsApp groups and even on Facebook so that we can build this channel of ours, Omokenya TV, together. I'm going to use Swahili and English where possible and where due so that we can understand the content of the day. Chama cha mawakili nchini kupitia rais kwa jina Faith Odhiambo ametoa makataa kwa serikali kutoendelea kutoa ushuru kwa Wakenya, haswa ushuru ulioongezwa na tume ya kudhibiti kawi nchini EPRA. Hii ni baada ya mswada wa 2024, mswada wa fedha 2024-2025 kufutiliwa mbali na Rais William Ruto, kumaanisha kuna hela ambazo zilitengwa ili kwenda kusaidia ujenzi na ukarabati wa barabara humu nchini. Sasa hivi baada ya mswada huo kufutiliwa mbali, hizo hela itakuwa ngumu kwa serikali kuzipata ili kuleta mabadiliko kwa ukarabati na ujenzi wa barabara nchini. Sasa baada ya hayo kutendeka, tume ya kudhibiti kawi nchini EPRA tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu 2024 iliweza kuleta ushuru mwingine wa shilingi 7 ili bei ya mafuta itaenda kuongezeka hivi karibuni kutoka shilingi 18 mpaka shilingi 25. Kumaanisha kama sasa hivi mafuta ikiwa petroli inauzwa shilingi 190, inaenda kupanda mpaka 197 ili hela zikaweze kukusanywa kusaidia ujenzi na ukarabati wa barabara. Sasa tume ya mawakili humu nchini LSK kupitia rais wa Faith Odhiambo ametoa makataa kwa serikali kuhakikisha ushuru mpya wa shilingi 7 umetupiliwa mbali. Mbona anasema ushuru huo ukaweze kutupiliwa mbali ambao sasa unaenda kuwa implemented through EPRA? Anasema ya kwamba the move by EPRA is unconstitutional. Hakuna sheria ambayo inafuatwa. Kwa sababu gani? According to the constitution that was promulgated in the year 2010 in this country, Kenya, allows public participation to be done before anything is implemented. Sasa watu hawakuulizwa wachangie. Kama waliulizwa, yale ambayo walichangia hayakuwa considered by EPRA. Ametoa makataa kwa serikali kurudisha ama kutupilia mbali uamuzi huo wa nyongeza ya shilingi 7 kutoka 18 mpaka 25, kwa sababu hii ikiwa implemented, Bei za bidhaa mbalimbali humu nchini zinaenda kuongezeka. Na amesema a cost of living, vile sasa hivi Wakenya wanaendelea kulalamika, ikiwa hii itaanza kufanya kazi, gharama ya juu ya maisha itaendelea kushuhudiwa zaidi ya kiwango kile ambacho sasa hivi kinashuhudiwa humu nchini. Faith Odhiambo amekataa, amesema liwe liwalo, liwalo na liwe, ikiwa tume ya kudhibiti kawi nchini EPRA haitaenda kubadilisha uamuzi huu, watapatana katika mahakama. Jambo lingine ambalo analizungumzia, tulikuwa na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen. Yeye alisema kwa wiki 2 zilizopita aliweza kuhakikishia Wakenya baada ya Wakenya kuonekana kupinga uamuzi wa nyongeza ya shilingi 7, serikali inaenda kutii mahitaji ya watu ili kubadilisha, na hiyo nyongeza ya shilingi 7 haitashuhudiwa. Lakini sasa hivi tunaona hayo matamshi ya Murkomen kabla ya yeye kusimamishwa kazi hayajafuatwa na tume hii ya kudhibiti kawi nchini. Actually, I want to read the statement that was released today. Faith Odhiambo said the following: The LSK calls for immediate reversal of this unconstitutional and procedurally flawed action by the ministry, failing which we will take such measures as may be necessary to ensure full compliance with the law by the government. Liwe liwalo, serikali lazima ifuate sheria, ifuate sheria ili kutoendelea kusonga mbele bila kufuata vile sheria inasema. She continued by saying, we as LSK remain vigilant and stand firm in our commitment to uphold the principles of transparency and public participation, and will not tolerate an action that undermines these fundamental values. Yaani, cha muhimu hapa ni kufuata sheria, na kazi ya chama cha mawakili nchini ni kuhakikisha kwamba sheria ambayo ilipitishwa na Wakenya inafuatwa kulingana na vile imeandikwa. Yeyote ambaye ataenda kinyume na yale ambayo yameandikwa katika sheria watakutana mahakamani, kwa sababu nchi hii inaongozwa chini ya sheria. Sasa nyongeza hii ya shilingi 7 kutoka 18 mpaka 25 haitakubaliwa kamwe ikiwa chama cha mawakili LSK kiko katika taifa letu la Kenya. Faith Odhiambo ametoa makataa kwa serikali ili kusimamisha shughuli hii ambayo ilitangazwa na tume ya EPRA ikapitishwa kinyume na matamshi ya waziri aliyekuwa wa uchukuzi Kipchumba Murkomen. Baada ya yeye kusema hayo hayataenda kuzingatiwa, nayo ikapitisha. Sasa ikiwa hii itaanza kufanya kazi, petroli bei yake kama inauzwa sasa hivi 190 inaenda kuongeza mpaka shilingi 197. Diseli kama inauzwa sasa hivi 173 inaenda kuongeza mpaka 180. Lakini maana sheria haikuzingatiwa, haikufuatwa, chama cha mawakili wametoa makataa kwa serikali ili kubatilisha uamuzi wa tume ya kudhibiti kawi nchini, la sivyo watakutana kotini ili kufuata sheria, kwa sababu Kenya inaongozwa na sheria. Ikumbuke kuwa baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025 kufutiliwa mbali, kuna hela ambazo zingekuwa zikusanywe ili kusaidia ujenzi na ukarabati wa barabara humu nchini na kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali. Sasa Kenya sasa hivi serikali ya Kenya chini ya Mheshimiwa Rais William Ruto itapata kibarua kigumu kuimplement na kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali kwa sababu zile hela ambazo zilitarajiwa kukusanywa haitakuwa rahisi kuzipata kama serikali ili kuendesha shughuli muhimu humu nchini. Sasa sisi ni kusubiri tuone kama tume ya kudhibiti kawi nchini inaenda kushughulikia hayo, la sivyo watakutana mahakamani na chama cha mawakili nchini, kwa sababu Faith Odhiambo ameapa kutetea Wakenya, ameapa kutetea sheria ama katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 kupitia kura ambazo zilipigwa wakati huo. Ladies and gentlemen, kufikia hapo sina la kuongeza ila tu kuomba tu, kama wewe hauja subscribe, kuna kidude hapa chini cha kusubscribe, tuchapie subscription, na kuna kengele kiko kando na kidude cha kusubscribe, kiguze. Ukibonyeza kidude hicho cha kengele utakuwa miongoni mwa wale ambao watapata kanda hizi baada ya kuziweka katika mtandao huu wa YouTube channel kila wakati. Naomba tu kwa unyenyekevu ukaweze kushare our content to other WhatsApp groups na hata kwa Facebook ili tukaweze kusupport each other and grow together as a team. Kufikia hapo, ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.